Asante sana. Tunaendelea na Mheshimiwa Goodluck Asaph Mlinga,
Asante sana Mheshimiwa Spika.
mbunge wa Ulanga.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya vijana watafutaji napenda kulaani vikali vitendo vya kikatili wanavyofanyiwa Waafrika wenzetu huko South Africa. Na South Africa wakumbuke, Waafrika tusingekuwa pamoja na kujitoa mpaka leo wangeishia kuimba nyimbo za mapambio ya uhuru kutoka kwa makaburu. Naomba swali langu namba 21 lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Goodluck Mlinga, mbunge wa Ulanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kumekuwa na ongezeko la vitendo vya ukatili hasa ubakaji kwa watoto na vikongwe. Kwa mujibu wa taarifa za Jeshi la Polisi la mwaka 2018 za makosa ya ukatili wa kijinsia kwa watoto, hali ya vitendo vya ukatili kwa watoto nchini vimeongezeka kutoka matukio 13,457 mwaka 2017 hadi matukio 14,419 mwaka 2018, ambalo ni ongezeko la makosa 1,034 sawa na asilimia 7.7. Mikoa inayoongoza kwa matukio haya ni pamoja na Tanga ikiwa na matukio 1039, Mbeya 1001, Mwanza 809, Arusha 792, Tabora 618. Makosa yanayoongoza ni ubakaji, makosa 5557, mimba za utotoni 2692, ulawiti 1159, shambulio 965 na kujeruhi 705. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2009 serikali kwa kushirikiana na UNICEF ilifanya utafiti kuhusu hali ya ukatili dhidi ya watoto. Utafiti huo unaonyesha kuwa asilimia 60 ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto hufanyika majumbani, ambapo vitendo hivi hufanywa na watu karibu na watoto, wakiwemo baadhi ya wazazi, walezi, watoa huduma wa vyombo vya usafiri, majirani na wanafamilia. Na asilimia 40 ya vitendo hivyo vya ukatili hufanyika shuleni. Aidha, sababu kubwa ya vyanzo vikubwa vya ukatili ni pamoja na imani potofu, elimu au elimu hali duni ya umaskini, kutetereka kwa misingi ya malezi ndani ya familia, mila na desturi potofu na utandawazi. Aidha, hakuna utafiti uliofanyika kuhusu ubakaji wa vikongwe, ingawaje vyanzo vya ukatili vinashabiana na ule wa watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kutoa elimu na kuhamasisha jamii kutambua jukumu lao la malezi na matunzo kwa watoto na wazee ambao ni hazina na tunu muhimu katika taifa letu. Mwisho, napenda kutoa rai kwa jamii kutoa taarifa na ushirikiano kwa vyombo vya dola ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa wahusika hao.
Mheshimiwa Goodluck.
Mheshimiwa Naibu Spika, vitendo hivi vinasikitisha sana. Mheshimiwa Naibu Spika, huwezi ukakuta ng'ombe dume anapanda ndama. Mheshimiwa Naibu Spika, huwezi ukakuta jogoo anapanda kifaranga, lakini binadamu aliyepewa utashi anafanya hivyo vitu. Ukiangalia trendi ya matukio yanaongezeka kwa kiasi kikubwa, matukio 13,457 mwaka 2018 yameongezeka kwa 1000, lakini ukienda mahakamani hukuti hizi kesi. Sasa je, wizara ina mkakati gani kuhakikisha haya matukio yote serikali, wizara inasimamia upatikanaji wa ushahidi na kuhakikisha inaenda mahakamani? Swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sehemu kubwa vitendo vya ukatili wa kijinsia vinasababishwa na mila na desturi potofu. Kwa mfano, katika mila za Kihehe kuna utamaduni unaitwa Nyangusage. Katika tamaduni za Kisukuma kuna mila inaitwa Chagulaga. Kigoma kuna Teleza. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara ina mkakati gani wa kutoa elimu kuhakikisha mila na tamaduni potofu hizi zinatokomezwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Goodluck Mlinga, mbunge wa Ulanga kama ifuatavyo. Ni kweli matukio haya yamekuwa yanaongezeka Na changamoto kama nilivyosema katika majibu yangu ya msingi ni kwamba asilimia zaidi ya 60 ya matukio haya yanafanywa na watu ambao wako karibu na familia, na tumekuwa tunapata changamoto kama serikali kuyafikisha na kuchukua hatua kwa wale wahusika, kwa sababu ndugu na jamaa wanakaa vikao vya familia, wanaamua kumalizana kwa kutozana faini au kwa kumtorosha yule ambaye amemwathirika. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa rai kwa jamii kuhakikisha kwamba haya mambo hayamalizwi katika mazingira ya majumbani na badala yake mkondo wa sheria uruhusiwe kuchukua hatua. Lakini sisi kama serikali ama sisi kama Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto tunafanya kazi kwa karibu sana na idara ya mahakama, tunafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Mambo ya Ndani, na tuna mpango unaitwa MTAKUWA ambao ni mpango mkakati wa kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto wa mwaka 2017-18 ambao unaisha 2021-22. Na katika mpango huu mkakati huu, taasisi zote za kisekta ambazo zinashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba swala hili la ukatili wa kijinsia tunaweza kulidhibiti ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Mlinga ameuliza swali lake la pili kuhusiana na mila na desturi potofu. Hili kama wizara tunaendelea kulifanyia kazi na tumekuwa tunafanya kazi kwa karibu sana na viongozi wa kidini, viongozi wa kimila, wanazuoni, na sasa hivi tumeanza hata kufanya kazi na wasanii mbalimbali kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe huu kwa jamii. Swala lililotokea kule Kigoma, swala la teleza, ile swala sio mila, ile ni swala la uhalifu, na sisi kama serikali tulichukua hatua na kuhakikisha kwamba wale wote waliohusika wamekamatwa, na hivi sasa hivi tunaongea wako mahakamani na mkondo wa sheria unachukua hatua zake.
Mheshimiwa Susan Lyimo, swali la nyongeza.